Pamoja na hivyo, au sio bana, tunataka tujue Cholo. Watu wanauliza bana Cholo bana yuko mjini, au sio bana, na saizi Cholo bana DM anasumbuliwa sana. Hivi ushampata mwenzako kidogo? Bongo.
Mimi sitaki.
Kwa nini?
Ujue
Yaani kwa nini?
Ujue kila kitu kina sababu zake. Hiyo sababu ya mimi, ujue wanawake bongo wanakupenda.
Njoo nikwambie, mastaa wote mjini, Hope wa Global TV ana wake.
Ndio. Ndio.
Naona bana, Paula ana wake.
Ndio.
Paula Ali Saleh. Naona bana, ana wake. Au sio bana? Amos ana wake. Kwa nini wewe sio?
Kwanza cha kwanza umri wangu bado.
Nakusikiliza.
Umri wangu bado, afu cha pili bado kwamba sijafika ile kwenye level ninayohitaji. Nikifika nitatangaza, nitaita ndugu waandishi habari, natafuta mchumba kuoa. Ila kwa sasa umri wangu bado, afu nataka kwanza nilinde kipaji changu.
Una miaka mingapi?
19.
Umri bado kwa? Si unapiga kura.
Ndio napiga kura.
Unamchagua hata rais, hata mbunge, hata diwani.
Ndio.
Mwenyekiti wa serikali za mtaa unachagua, yani sheria inakuruhusu.
Ndio namchagua. Simu zinaingia
Ushawahi kutongozwa?
mara nyingi.
Ilikuwaje? Hebu niambie hiyo.
Ujue sasa hizi
Niambie live yani, niambie nijue. Ilikuwaje hiyo? Mtu mpaka anakutokea nini Cholo, nini nimekuelewa, ilikuwaje hiyo?
kupitia usta wangu
Ilianzaje? Kama ndio simu inaingia hivi.
alinicheki DM.
Ikawaje? Message ilikuwa inasemaje?
Alianza na mambo.
Poa.
Poa. Nikamuuliza jina, akanitajia jina lake.
Anaitwa nani?
Sasa mambo mengine kidogo hatuwezi tukamwaga hadharani.
Au mzee hujaingia line yani. Cholo wewe hujakaza hivyo wewe, usinitanie wewe. Kweli?
Ndio.
Mtoto anasumbua mpaka leo au inakuwaje?
Anasumbua ila mimi kuna muda huwa simjibu message zake.
Kwa nini ulimtendei haki bana?
Sawa, ila kuna muda mwingine lazima mtu unavimba.
Unavimba kidogo. Bana noma sana, kumbe Cholo bwana chai kutongozwa kwenye mtandao au vipi bana? Mama JJ, umesikia Cholo bana, kuna watu wanaelewa kwamba wanakuja DM nile mambo.
Nimemsikia. Mimi nimemuona si ana simu pale.
Cholo bwana mimi nimekuelewa. Unajua siku hizi Cholo kapelo naye anavaliwa nyuma, unajua unyamwezi kama wote.
Ni kweli, alafu hata uso wake naona kidogo nyiriti unanyiritika.
Hatari.
Maji ya Dar es Salaam. Mimi nina swali kwa Cholo.
Ndio.
Una meneja mpya?
Ndio.
Unaye?
Ndio.
Umemtathmini hawezi kuwa mbabaifu kama yule aliondoka?
Hapa ujue yule aliondoka, cha kwanza nikasema kutokana na ile familia aliyotokea. Ujue kwamba ukishafanya kazi na mtu wa chini mwenzako, yule atataka atoke kupitia wewe afu wewe akwache chini. Kwa hiyo kama ukishakuwa unafanya kazi na mtu mwenye nafasi.
Kwa hiyo sasa hivi ana nafasi.
Ndio.
Umekuja naye?
Sijakuja nao ila ana nafasi.
Sawa. Cholo kama Cholo. Hebu waambie wale watu wanaokujaga kwenye DM yako.
Mm.
Alafu ile mambo yanakuwa ndio ile Cholo bwana, waambie bwana wewe mimi bado mdogo.
Licha udogo. Sasa usumbufu saizi sitaki, maana kuna ujue ukishawekeza sana kwenye DM muda wote nini, unasahau kilichokuleta mjini.
Kwa siku DM zinaingia kama ngapi hivi?
Nyingi.
Bwana Cholo mimi nimeelewa.
Ni nyingi si.
Noma sana. Bana sasa Cholo tuambie bana, au sema bana, kati ya vitu ambavyo ushawahi kuvifanya na unaamini kabisa kwamba unatamani kuvifanya kwa ukubwa mpana zaidi.
Ah, vipi tena?
Bosi, tairi limepasuka.
Limepasuka? Wewe si nilikupa pesa ya kununua matairi mapya juzi tu? Da.
Bosi, mimi nilinunua ila sikujua brandi ipi ni imara.
Habari ndugu zangu, vipi? Mmepata tatizo gani tusaidiane?
Tairi limepasuka bwana. Huwezi amini, ni juzi tu nimemtuma kijana kanunue matairi mapya kwa ajili ya safari ya leo. Angalia sasa kilichotokea.
Poleni sana kwa kweli, ila tairi bora na nzuri ni za Boto Tires. Ni tairi zilizotengenezwa kwa ubora na teknolojia ya hali ya juu. Mimi nimekwenda Kongo na kurudi zaidi ya kilomita 3000 bila tatizo lolote. Tena wanapatikana kwa urahisi tu. Ofisi zao zipo mtaa Tandamti na Livingstone.
Ukifika duka lolote wanalouza matairi, ulizia Boto Tires, ndiyo suluhisho la gari yako.